Kiwe pamoja na sisi. Anaenda kupeleka ujumbe ya kwamba walihubiri kitabu fulani na ilikuwa inaongea juu ya hii na hii. Bwana asifiwe. Sema amen. Okay, now nataka kuhubiri. Wainjilisti muwe tayari kwa ajili ya kufuata vitabu. Niko na vitabu vinne ambavyo naenda kuongea ndani. Alafu ninakuja kwa mgeni wa mwisho including me, alafu nawabarikisha, basi muende nyumbani kabla mvua inyeshe in the name of Jesus. Now, blessing. Blessing of God in the Bible represent a divine favor, protection, and the impartation of life, and comprising both 10 tangible Bible gifts, prevention, healthy children, and spiritual blessings, salvation, forgiveness, peace, Holy Spirit, peace and Holy Spirit. Example, in the creation, blessing of a multiple. Genesis chapter 1 and verse 22. The Abrahamic covenant. Genesis 22 and verse 17. Then the Aaronic blessing of peace. Number 6, 24, 26, and spiritual blessings in Christ. That is Ephesians chapter 1 and verse 3. Somebody is quoting those chapters. Then obedience, wisdom, protection, peace, grace, guidance, and fruitfulness. Praise God. Bwana asifiwe. Sema amen. Bwana Yesu ainuliwe. Why? Now, somebody anisomee hiyo kitabu. Kitabu gani hiyo? Genesis 1 verse 22. What does it say? Genesis 1:22. Genesis 1:22.
Nitasoma.
Yes.
Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi.
That is blessing of the Lord. The Bible says, go and multiply. So he multiplied the sea, the air, and the wilderness. Blessings. Blessings. Nasema baraka. When you come in the gap of giving, you are fighting for the blessings. And blessings must be on you. So you have to go and multiply. Male mnaenda loi, you have to go and multiply. Amen. Male mko kazini, you have to go and multiply. Male mna mifugo zenu, you have to go and multiply. In your salaries, you have to go and multiply. In your business, you have to go and multiply. Wherever you step your feet, you have to go and multiply. Because that is the covenant of the Lord. In the book of Genesis 1, on book of Genesis, chapter 1 and verse 22. Then we read the covenant of God. In this particular, we find Genesis 22 and verse 17. What does it say? Genesis 22 and verse 17. 22 and 17.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mchanga wa adui zako.
Yes. God is blessing Abraham. He tells Abraham, if it's blessing, I will have to bless you. And if it's multiplication, I will have to multiply you. Hallelujah. Bwana asifiwe. I will multiply you. And I will increase your blessings. And I will make sure your blessings are like the sand of the river. Oh, hallelujah. Your blessings are going to be as the sand of the river. When you go to the ocean, when you go to the river shore, what you find there, you are going to meet the sand. And that sand cannot be accounted. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. The sand of the This seas of the sea cannot be accounted. So he tells Ibrahim, if it is blessing, I will have to bless you. And if it's multiplication, I will have to multiply you. And I will make sure that you prosper. I will make sure that you move forward. I will make sure that you move in the glory of the Lord. I will make sure, because I'm the Lord who have appointed you, and I'm the one who says that I will bless you. And if it's blessing, I will have to bless you. If it is multiplication, I will have to multiply you. So there is no shortcut. When you give to the Lord, you stand for blessing. When you give to the Lord, you stand for prosperity. When you give to the Lord, you stand for moving just in the glory of the Lord. Amen. Praise God. Ukitoa kwa Bwana, wewe kazi yako ni kuinuliwa. Ukitoa kwa Bwana, wewe kazi yako ni kuprosper, kupiga hatua. Ukitoa kwa Bwana, kazi yako ni kupiga madaraja. Ukitoa kwa Bwana, hautarajii kushuka tena. Sema amen. Lakini moyo wako ndio unafanya unakuwa na question mark. But God tells Ibrahim, if it is prosperity, I will make you to prosper. And if it's blessing, I will have to bless you. So that is a word. The word that we are receiving today, it is a word of blessing. Amen. Amen. Now, the blessing of Aaron. The blessing of Aaron. The blessing of Aaron. In the book of Numbers, in the book of Numbers chapter 6, verse 24, 25, and 26. Numbers.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wako na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Let God give you peace. Come on. You know you can be a giver, but you are not in peace. And God cannot bless somebody who is out of peace. You are a liar. First of all, find a way, find where there's peace. Bwana kubarikie. Bwana kulinde. You need protection. When you give to the Lord, you are moving on the protection. Amen. You are moving on the protection. So today, decide and write down that you are being going to be protected with God. God himself protects you. Bwana mwenyewe anakukinga. Sema amen. Wakuita Illuminati, Bwana anakukinga. Wakuita devil worshiper, Bwana anakukinga. Wakuite mchawi, Bwana anakukinga. Wakuite mtu wa madawa, Bwana anakukinga. Because God is there to protect you. And because you are a giver and you give to the Almighty, you must be protected. Oh, Mungu anapata ujumbe kweli. Unajua ujumbe ni mgumu kupata. A preacher can preach, but receiving the message is very hard. Feel to be protected. Feel to be protected. Bwana asifiwe. Sema amen. Nilipokuwa nimelala kwangu, niliona kapaka kadogo kameingia na kamevaa nguo ya madoadoa. Hao kapaka katembea kwa nyumba yangu. Nauliza, we mama, kwani hii paka ya hapa ni nyeupe, mbona hii imekuwa ya madoadoa na inataka kuumauma vitu hapa? Hii iko paka. Nikasema katika jina la Yesu, kwa dirisha pa, nikaona kioo imevunjika. Bwana asifiwe. Sio ninapokaa hapa naambiwa kwamba unaona ule mtoto wako ule, that one needs for delivery. Nichomoke niende, sauti inasema kwamba ngoja. Nataka nitoke mbio niende ili ape delivery. Sauti inasema ngoja, be blessed. Si nilikwambia unipatie shati nivae. Nilikuwa nafikiria kwamba nataka unifanyie nini. I was talking about the delivery because I knew very well. Na karo ile shati yangu, pastor nitalete. Oh, shangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Declare to move in the spirit. Wacha kuteguliwa. Wacha kuteguliwa, sema amen. Unajua bahati mbaya Kiba amekuja kama si siku ya meza ya Bwana. Ungepata meza ya Bwana hapa. Wewe leo tumekupatia damu ya Yesu vikombe ngapi? 3. Na mikate mwili wa Yesu mikate ngapi? 3. Utoke hapa kama uko strong, hata kutembea umeshindwa. Hebu shangilia Yesu kidogo. Hebu shangilia Yesu kidogo. Haleluya.
Ambayo nasikia hapa tu. Na nimesikia sauti leo. Nimemuona Bwana. Yes. Praise God. Bwana asifiwe. Feel protected Bwana. Feel be protected. Hapana kutoka hapa ukienda kuchoma mandazi hadi mchawi amepita. Unafungua duka hadi devil worship amepita. Hadi sijui mtu wa mafuta amepita. Toka huko. Feel protected. Go and do your business. Go and do your business. Ingia nyumba ya Bwana maana umeandikwa fanya kazi. Kama ni kuuza nenda uuze. Kama umeandikwa nenda fanya kazi. Ongea na tajiri kama jemedari, kwa maana you feel be protected the blood of Jesus. Shakawazeka Ramayanta Lesharabose Likazabozika Sheka Ramayanta Mezai Mamole Kantabozi Mbele Shekesha Ribozia. Be a person of integrity. Be a person of obedience. Go in wisdom. Be in protection. Walk in peace. Move in grace. God guides you. Be fruitful. Be fruitful. Kama mti wa mwembe ule wa agriculture ni kadogo namna hii, lakini matunda yake imejaa. Usiposhikilia na miti kanavunja ile tawi, inaanguka chini. Tunataka baraka zimiminike ndani yenu because nyinyi ni watu wa maana. You know that you can give to the Lord. And now let me move in the last book. In the last book. Is it so? Last book is Ephesians chapter 1 and verse 3. Ephesians chapter 1 and verse 3. Waefeso sura ya kwanza mstari ni wa 3. I talk about blessings. I will talk about blessings.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Baba yetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu. Haleluya. Paulo anaambia Waefeso, mtukuzeni Baba kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu ambaye tunataka atuinue. Sema amen. Wakati watu wanafanya sarakasi, we start just in the blood of Jesus. Endelea.
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
Alitubariki baraka zote za rohoni, yani spiritual blessings.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
In the world of the spirit, ulimwengu wa kiroho. Watu wa kiroho hawabarikiwi katika ulimwengu wa dunia. Watu wa kiroho wanabarikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna ulimwengu mara mbili. Kuna ulimwengu wa kawaida na kuna ulimwengu wa kiroho. Watu wa kiroho, Paulo anawaambia, wanabarikiwa katika ulimwengu ulio wa kiroho. Wanafunikwa na wingu la kiroho. Linaposhuka wanabarikiwa na wanainuliwa. Oh. Yes. Imeisha. Do you feel blessings? Do you feel blessings? Do you feel blessings? Bwana asifiwe. Bwana majeshi awape kibali, awasimamishe, awabariki. Inua mkono wako dakika ya sasa. Baba, waliokemewa vipawa.